Producer mkongwe na maarufu nchini Tanzania ambaye amepave the way kwenye game ya Bongo Flava, Master J, amefunguka kuhusiana na kile ambacho kinaendelea kati ya boda hizi mbili, nikiwa namaanisha Blast 255 ndani ya Bongo Tanzania, lakini Blast 254 Kenya, hasa kwenye game ya hip hop au vipi bwana? Na kitu ambacho kinaendelea sasa hivi ni kuhusiana na kile ambacho kilizungumzwa na OG. Hapa namzungumzia Khaligraph Jones. Alizungumza siku ya jana, everybody know kwamba amewapa masaa 24 wa Tanzania kuprove kwamba wako vizuri kuliko marappers wa Kenya. So akawa amewapa challenge, anahitaji challenge kutokea Tanzania kwa sababu yeye kwa sasa anajiona kama ni rapper bora kutokea Afrika. Amezungumza kwamba Nigeria yuko vizuri, Nigeria amewaprove kwamba yeye ndo rapper mkali kutokea Afrika, lakini pia Kenya yenyewe na vitu kama hivyo. So akataka kupata challenge kutokea Tanzania na akawaambia rappers wa Bongo kwamba anawapa masaa 24. Stories zimekuwa ni nyingi. Moja kati ya watu ambao wamereact ni Rosa Ree kutokea Tanzania, na akasema kwamba Rosa Ree amechana moja kati ya ngoma yake ambayo inaitwa Goddess, au sio? Inapatikana pia kwenye albamu yake ambayo inaitwa Goddess, na caption akaandika kwamba ni nani huyo ambaye anajifanya anazungumza yeye ni bora kuliko sisi, na Rosa Ree akasema kwamba mimi ndo rapper bora Afrika, au sio? Khaligraph pia alikuja kucomment kwenye hii post ya Rosa Ree na akaandika kwamba umejitahidi kwa kiasi chake, au sio? Good try, akaandika hivyo. Mabomba anazidi kutoka, au sio? Songa pia amelipua. Kitu ambacho kimenileta hapa ni kile ambacho kimezungumzwa na Master J. Master J yeye amesema kwamba jamaa anapewa promo na vitu kama hivyo. Kupitia Insta story ameandika, yani tunampa jamaa free promo worth millions of shillings wakati alikuwa hata hajulikani hapa Bongo kivile. Smart move brain, akili nyingi. Akaka emoji ya kushukuru, akaka emoji ya kumpa tano. Sema unachokitafuta utakipata. Hashtag lyrical beat down, au sio? So kama anataka kutengeneza pia beat hapa ambayo watu wanaweza wakapita nayo, hicho amekizungumza Master J, umenielewa? So anazungumza kwamba Khaligraph Jones alikuwa hajulikani, lakini kwa hichi ambacho kinafanyika amepewa promo ya pesa mingi sana, amepewa promo ya millions of shillings, ni nyingi sana, promo ambayo kama angefanya mwenyewe basi angetafuta kwa hela nyingi, lakini Watanzania wanampa promo kutokana na vile ambavyo wasanii wa rap Bongo walivyo react, lakini pia hata sisi kama media vile ambavyo tuna cover hii story. Si kazi yetu ni kucover story, kuhabarisha umma kitu gani ambacho kinaendelea, so tuna cover kote kwenye entertainment pia, lakini pia story za 254 ni kati ya story ambazo pia tunazipiga. So yeye amefunguka kiivo kwamba jamaa anapewa promo, lakini pia amemsifia, amejua kutumia hiyo nafasi na kuhakikisha kwamba anaitikisa Bongo na anazungumzwa yeye. Of course anazungumzwa toka jana mpaka leo. Khaligraph ameenda na mabomba ama ngoma zimeshaanza kulipuka za wasanii wa Bongo wakijibu kile ambacho alikisema Khaligraph Jones, au sio? So hicho ndicho ambacho kimezungumzwa na Master J. Wewe una mtazamo gani? Tuambie kwenye comment.
Habari njema ni kwamba siku hizi Watanzania wanajua vitu original grade A kwa ajili ya afya na siha njema. Wajumbe, Mama Sabrina Fashions ni wauzaji wa mazuria, mapazia, mashuka na mataulo. Sijasahau Crocs, neti, bed cover, sofa cover, maforonya na vitu vingi. Wajumbe wanapatikana Posta Mwanza, mtaa wa Kaluta. Kwa mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.